Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyangu pendwa vya Usiku wa Mahaba? Langu jina ni Abdi, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, na leo nitazungumza jinsi ya kufanya mapenzi pindi uonapo kuna watoto wengi au watu wengi, maana inawezekana wakawa watu wakubwa wengi au watoto wengi, ila sana sana watoto wengi, maana mara nyingi watoto huwa wana claim vitu. Kuna mtu alikuwaga anafanya mapenzi na mke wake, mke wake akawa anapiga kelele, unaambiwa kumbe hapo sebuleni watoto wanamsikia, nakojoa nakojoa Mungu. Na sasa unaambiwa hivi, hicho kitoto kisha kinadisia, mama alikuwa anakojoa kitandani, mama alikuwa anamwambia baba nakojoa nakojoa, kumbe hata kina wakubwa, kumbe hata kina mama wanakojoa kitandani. Kwa hiyo kuna vineno huwa wanapenda kuvitumia watoto. Tuwe makini na hawa watoto. Unapokuwa unafanya mapenzi, hakikisha mazingira yako unayaweka vizuri, lakini vile vile kama kutakuwa kuna redio kubwa yenye sauti zaidi ya hao, unaweza ukawasha redio yako ambayo ina sauti mlio, ili mradi, kwa sababu wanawake wengi sisi huwa tunalia sana. Sasa kuna milio ya kumwigizia mwanaume na milio ya lili, yani milio yenyewe. Sasa ile milio ambayo huwa ya kumwigizia mwanaume ndio huwa ina sauti sana kali. Milio ambayo yenyewe huwa inatoka kwa sauti za mapenzi sana. Shebi, hapo hapo. Sasa nikwambie jinsi ya kufanya mapenzi na mwanamke wa staili kama hiyo, anapiga kelele sana hata watu wasisikie. Hebu jitahidi mwangalie mazingira ambayo. Alafu nikwambie kitu, kama kitanda chako unacholala kina uwazi, unaweza kuingia hata uvunguni. Jamani, ukiingia uvunguni sauti kusikika ni ngumu sana, itasikika kwa mbali sana. Tofauti kama mtaweza, maana kuna vitanda vingine vimebana, hauwezi kuingia uvunguni. Kuna vitanda vingine kama vya chuma, unakuta vina uwazi mkubwa, unaweza kujisosoteka hata uvunguni, mkafanya mapenzi na mambo yakawa mazuri zaidi. Lakini kuna baadhi ya vitanda vingine vimebana. Sasa utakapokuwa unafanya mapenzi, ukiona anazidisha kelele sana, unaweza kuwa unamziba hivi mdomo. Ukimziba, nini? Mbona anitoa kwenye reli? Piga sana kelele, watu watasikia, nitachekwa. Hasa unakuta aibu ni kwako wewe mkaka, kama umeingiza mwanamke alafu mwanamke wako anavaa anaondoka zake, aibu anakuachia nyuma, watu wanakutania, tunaona leo ulikuwa unafanya kazi yako. Basi sasa kupiga kelele huwa kuna shawishi wa dada jamani. Anajiuliza mdada, mbona mwenzangu kapiga kelele au kuna utamu? Hata unakuta mwingine kama kuna mdada, kuna mkaka pale tulikuwa tumepanga naye, unaambiwa alikuwa anamtongoza mdada, tumekaa naye mle mle, akawa anamkataa anamkataa anamkataa. Siku hiyo mkaka alipoleta mwanamke, mwanamke akafanya naye mapenzi, akawa anapiga kelele sana. Yaani unaambiwa nyumba yote tunasikia yule dada anavyolia kwa mahaba. Chai nakojoa Shabani, nakojoa Shabani, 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 kwa Shabani. Nakwambia alivyotoka kesho yake yule dada aliyekuwa akimkataa anasema, he, Shabani sio bure, inawezekana yule mwanamke aliye atukosesha usingizi, utakuwa na kitu special. Shabani hapana, itabidi tuonjane. Akamwambia nilikuwa nakutongoza unanikataa, sijui nini. Hamna, muda mwingine sio wadada huwa tunalingalinga. Kwa hiyo usivunjike moyo ukiona mdada unamtongoza anasumbua sumbua. Mwingine anahitaji sana, ila anaogopa kuonekana kwamba ataonekana malaya, ataonekana cheap sana, ngoja ni kazi aone kama niko juu na nini. Kwa hiyo ndio vitu hivyo ambavyo vinakuwa vinatokea. Sasa muda mwingine utakapoona mwanamke analia, hebu mzibe mdomo wake. Ukiona kumziba haifai, muda mwingine hebu punguza mashine hiyo, umeona naifanya hivi nampelekea sana moto, hebu ichomoe iache kidogo. Mbona umechomoa? Iweke sijui nini. Basi unaambia unapiga kelele sana rafiki yangu, watu watakuchukuliaje? Basi sawa, ngoja sasa hivi nitakaa kimya. Kwa hiyo utarudia tena, utamuingizia chacha. Ukiona anazidi kuzidiwa tena unaichomoa. Mbona unaichomoa? Iache. Ah, usipige kelele sasa, jikaze. Jamani, kuna wanawake wengine hawajui mazingira. Wao wameshakuta mazingira tu ya pale sebuleni tu kumejaa watu po, watoto wamejaa watu tele, watoto wamejaa pale. Unaingia kufanya mapenzi na mwanaume unashindwa kuvumilia. Hatukatai yote, raha hiyo tunaisikia jamani.
Vumilia, kuna vumilika jamani, unajikaza, usilie hivyo basi. Kama utalia, lia sauti hizi. Asante. Hapo hapo. Ukilia sauti kama hii, kwa kweli ni ngumu kusikia. Mtu atakayesikia huyo mbea, ujue amekuja kusikiliza dirishani kabisa. Lakini kama utalia sauti hiyo hapo ambayo ni sauti kubwa, mtu "Juma, mimi nakusogezea nitome nini", unakuta unapoteza ile ladha ya mapenzi, kwa sababu hawa wanaume utakapopiga kelele namna hiyo unampotezea hisia ya mwanaume wako, lakini licha tu ya kumpotezea hisia, utamletea ataona aibu utakapoondoka, watu wataanza kumtania, Shabani mwanamke uliomleta. Lakini vile vile ujue kama unapiga promo ya mwanaume wako kuonekana kuwa ni mtamu, ni mzuri na unasikia raha, unakulia kabisa, yani mtamu si nini, afu sauti kubwa, ujue unapiga promo. Kesho ukikuta ameshalala na mpangaji mwingine mle ndani, usije ukalaumu, ujue uliyepiga promo ni wewe, umeshawishi. Zile kelele huwa wanawake zinatushawishi kusema, he, mbona kapiga hivi kelele, kuna nini ndani yake? Acha na mimi niende, acha na mimi niende. Kwa hiyo anajikuta anaweza daima akatongoza siku hiyo hiyo, anataka kwenda kusikia zile kelele alizopiga mwenzie, ni jinsi gani alikuwa anasikia utamu. Kwa hiyo anashawishika na yeye aende akausikie huo utamu. Kwa hiyo unapofanya mapenzi na mwanaume, angalia na mazingira. Kuna mazingira mengine yanavumilika jamani, unavumilia tu. Sasa nikwambie, nikupe mbinu moja ambayo unaweza ukaifanya ili mradi tu utakapokuwa unafanya mapenzi uweze kuvumilia kabisa. Utakapokuwa unafanya mapenzi, hebu jitahidi wewe mwenyewe, buna tu, badilisha mfumo wa kulia kama mtu anayeumwa jino. Ushampata mtu anayeumwa jino, anavumilia na kuugulia. Sasa ndio unachotakiwa kufanya wewe. Usisubutu mdomo kuupanua, sema sipanui mdomo wangu, nabana mdomo wangu, kisha nitalia kwa hisia tu za kugunwa za miguno zile. Afadhali usizidishe, na hiyo miguno sasa ikishazidi inatengeneza watu kukusikiliza. He, sikia wanaitana jamani, nyumba za kupanga wambea, hususan wanawake, jamani wambea. Hey. Hey, Mafra, njoo msikie, njoo msikie Godi leo kaingiza mtu, njoo msikie Godi leo kaingiza mtu, Godi kaingiza mwanamke, njoo sikia. Hey, hey! Ah! Umenielewa mpaka hapo? Jamani, sio wanawake, ni wambea. Kwa hiyo jitahidi unapoenda kwa mwanaume, angalia na mazingira. Ukiona mazingira haya hayaruhusu, usifanye hivyo. Piga kelele kimya kimya, lakini usipige tu kelele kimya kimya sana kiivu. Unaweza ukatoa visauti viwili vitatu kwa mbali, unasikilizia. Lakini ukiona pia mwanaume wako anakuziba na mdomo, jua kelele umezidisha, jibadilishe, kuwa mvumilivu. Kila mmoja anasikia raha hiyo, sio kwa kelele hizo jamani. He, sasa niwape story. Kuna shoga yangu mmoja aliolewa Mitala, kuolewa Mitala na mwanamke na mwanaume mwenye wanawake wawili, yani yeye wa pili. Nakwambia aliwekwa nyumba moja kasoro chumba. Huyo mwanamume amejenga nyumba kubwa, akasema mimi siwezi kufanyaje, siwezi kwenda kumpangia mtu nyumba nyingine, alafu nina nyumba yangu nikalipe kodi. Vyumba vilivyokaa kibao hivi vingine mpaka vinapangishwa, alafu nikampangia mwanamke wangu sehemu nyingine. Ah, watakaa humu lakini chumba tofauti. Mwingine atakaa chumba cha mwanzo na mwingine chumba cha mwisho kabisa kule, wasionane kabisa. Basi nakwambia wamekaa mwanamke sasa, alichojishangaa sasa huyo bi mkubwa, bi mkubwa akashangaa, mimi nafanya mapenzi kila siku hapa na mwanaume wangu najua mtamu haswa na naenjoy, lakini sijai kupiga kelele. Jamani, yule bi mdogo alivyokuja kaja kwa matashtiti jamani, akiwekea watu kichwa, nyumba nzima mpaka wapangaji wanabaki kusema he, tumeletewa hii balaa. Ina maana wewe peke yako ndio unayesikia raha au ndio wewe mke mwenzio tena unataka kuutosha roho ili ionekane wewe unatubwa vizuri kuliko mwanamke mwenzio ambaye ulimkuta humo ndani. Jamani, yule mwanamke alikuwa anapiga kelele, unaambia ukiamka asubuhi hadi aibu, kila mtu anajua. Yaani wewe ulale na mwanaume, kila mtu ajue wewe ukitoka, kila mtu ajue wewe jana umetoka. Eh, wewe mwanamke uone aibu jamani, hata kama unasikia raha, hebu vumilia. Kama tu inatosha. Eh, hapo hapo jamani, ndivyo wanavyofanya wenzenu jamani. Hmm? Sasa mi naomba kwa leo niishie hapo.
Tuendelee tena kipindi kingine, tutazungumzia kwa upana sana hili somo, maana wamenipigia simu watu wengi, hili somo linawatesa watu, wanapiga sana makelele. Nitafute mitandao yote ya kijamii, tafute kama Loveday TZ.